Poleni eh? Mnapata huduma? Mnapata huduma eh? Huku ni kwa ajili ya mafizisho. Jamani, hapa nimetoka kuongea na wenzetu kule nje kuhusiana na tiba hizi ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameona madaktari bingwa waje. Watu wengi nimetoka kuwaambia kwamba huwa hawawezi kujua sana gharama za haya matibabu. Mambo kama ya moyo, mambo kama ya figo, mambo ya ini, mambo ya vitu vyote vilivyoko ndani ya mwili wako, wale tunaita mafizisha. Hospitali zingine na wilaya zingine huwa wa madaktari wanapangiwa kwenda, lakini madaktari wanaondoka, kunakuwa hakuna kabisa madaktari. Kwa hiyo mjue kabisa kwamba hiki ambacho rais amekifanya kwetu ni kitu cha thamani, na utakapojitokeza vile vitu kama vya echo, sijui ECG, ile kupima moyo na kila kitu, ukienda huko hospitali zingine unakuta 300,000, 400,000, 250,000, lakini pengine hapa usitibiwe kwa pesa hiyo. Umeelewa ndugu zangu? Kwa naomba sana tuithamini hii. Na kitu ambacho tumesema ni kwamba Tanzania sekta ya afya, mnaona hapa wengine mnatoka jasho, lakini kafeni kakipuliza angalau unajisikia uweni, si ndio? Sasa fikirieni, umeme umekatika, hospitali haina generator. Kule hospitali mmetunza miili ya ndugu zetu, ile miili itakuwa salama, itakuwa salama? Lakini kuna dawa ambazo zinahifadhiwa kwa umeme huu. Yale mabwasha mafriji yameshindwa kutunza dawa baridi ambazo mnatakiwa mpewe. Dawa zitaharibika, zitaharibika. Sasa tunaposema changia kidogo gharama za afya, maana yake nini? Wewe utakapolipa kidogo, tunampa hela MSD, anakwenda kutuagizia dawa zingine ili wewe ukija uzipate. Lakini wewe ukichangia kidogo, tunamlipa mtu wa TANESCO ili asitukatie umeme. Wewe ukichangia kidogo, tunamlipa DAWASA ili asitukatie maji. Wewe ukichangia kidogo, tunamlipa kampuni ya usafi ili hapa paendelee kuwa safi. Wewe ukichangia kidogo, tunamlipa yule anayechangia damu kwa kumnunulia ka Pepsi, ka soda ili aongeze tena nguvu, ili wewe ukija na unahitaji damu uweze kutibiwa. Sijui mnanielewa hapa kidogo. Kumekuwa pia na malalamiko watu wanapofiwa. Ni kweli mgonjwa anaweza kutumia karibu milioni 10 mgonjwa, lakini daktari kutoka mwanzo amempokea mgonjwa wako, amemlaza mgonjwa wako, amemhudumia mgonjwa. Mwisho ya Mungu ni makubwa, mgonjwa amepoteza maisha. Umenielewa? Sasa wewe uliye hai unaanza kwenda kwa waandishi wa habari, unapiga kelele kwamba mimi wamenizuia maiti yangu, wamenizuia maiti yangu kwa shilingi milioni 10 tu. Sasa zile dawa za milioni 10 ambazo madaktari wamemtibia mgonjwa wako, wakikupatia tu hiyo maiti moja kwa moja, haina maelezo yoyote. Hivi kesho yule daktari akifungwa kwamba ameiba milioni 10, atakataa hatakataa? Jamani, atakataa hatakataa? Sasa ustaarabu madaktari wamempokea mgonjwa wako wakamtibu, yakini ya Mungu ni mengi, akafariki. Ingelikuwa wamekataa kumpokea, wamekataa kumtibu, wamekataa vitu vingine vyote enzi za uhai wake, hawa madaktari wangekuwa na makosa. Lakini wamempokea, wamemlaza, wamemhudumia, sasa amefariki, inabidi mje tujadili. Unajua una uchungu, lakini tuje tujadiliane sasa, hela ya serikali tunailipaje? Mmenielewa jamani? Kwa hiyo mnapopata na gumu la aina yoyote, fuateni msingi wa kawaida, hawa watawasikiliza. Mkianza kuchepetuka kwenda kwa wanasiasa, mwanasiasa atachukua hilo, ataanza tena kuiona serikali kama haijakusaidia, wakati wewe unakumbuka mgonjwa wako alipokewa, akahudumiwa, akatibiwa, tena bila kulipa chochote, kwamba utalipa baadaye. Sasa ule wema na hiyo ustaarabu pia tuukumbuke sana. Mmenielewa jamani mpaka hapo jamani? Kwa najaribisha kidogo kuwaeleza haya ili muwe mnajua mgonjwa anapofariki si kwamba daktari alizembea. Nyie mnafahamu. Tangu siku ya kwanza kwa nyie wa Kristo mnafahamu. Adam na Hawa walipoasi tukapewa adhabu ya mauti. Si ndio mnaelewa? Tukapewa adhabu ya mauti. Hata nyinyi kwenu Waislamu mnajua hiyo. Mwanadamu ni wakufa. Yoyote aliye hai ni wakufa. Lakini huwezi kufa kizembe. Lazima uje, tumbo limeuma, daktari akupe dawa. Damu imepungua uongezewe. Sijui mnaelewa mpaka hapo? Ikishindikana basi na sisi ndio njia yetu. Mmenielewa jamani? Alhamdulillah.